Karibu kwenye Jubilei ya Faraja. Naitwa Father Telesphore Tanzania Kagengere, paroko msaidizi parokia Mtakatifu Petro Klaveri Bugene, Jimbo Katoliki la Kayanga. Mwaka huu mtakatifu wa 2025 ni mwaka wa Jubilei. Yamepangwa makundi mbalimbali kadiri ya utaratibu. Tarehe 18 siku ya Alhamisi mwezi wa 9 2025 tutafanya Jubilei ya Faraja katika jimbo letu la Kayanga. Tutaadhimisha siku hiyo kwa tendo la hija katika vituo vyetu viwili vya hija kijimbo, Lourdes Bugene na Kalvario Kayungu Buchangaro. Zoezi hili la kiroho litaanza saa 3 asubuhi katika vituo vyote. Kwenu nyie mahujaji mtakao kuja Lourdes Bugene, mtapokelewa kanisani saa 3 asubuhi, na baada ya kupokea baraka tutafanya maandamano mpaka Lourdes. Ndugu zangu, tunahitaji faraja, kila mtu kadiri ya mazingira yake. Kwa mfano, wagonjwa wanahitaji faraja, walioachwa wanahitaji faraja, wanaokataliwa wanahitaji faraja, wenye machungu ndani ya ndoa na familia wanahitaji faraja na kadhalika. Karibu tumuombe Mama Bikira Maria, mama wa faraja na matumaini. Tuombe na kushukuru. Andaeni maombi binafsi ukiambatanisha na shukrani kwenye bahasha iliyoandaliwa. Uandike jina lako, kigango na parokia unakotoka. Zawadi pia zinapokelewa. Karibuni sana, tuongee na mama yetu, mama wa faraja na matumaini. Katika maisha watu tuna changamoto mbalimbali zinazotusababishia shida, matatizo magumu na machungu. Yako matatizo na changamoto za afya, matatizo na changamoto za uchumi, matatizo na changamoto za ukataliwa, kufiwa na wapendwa na kadhalika. Changamoto hizi zimesababisha watu kumsahau Mungu. Wengine wanamkana na wengine hawajali. Tunamhitaji Mama Maria kwa sababu yeye pekee ndiye anaweza kuelewa na kusaidia. Kwa mpango wa Mungu, Mama Maria anaweza kutuponya, kutufariji na kuturejeshea matumaini yaliyopotea. Mama anarudisha furaha kwa wenye huzuni na anarudisha matumaini kwa waliopoteza. Ni mama wa faraja na matumaini. Mama ni mwombezi wetu nyakati za shida. Maria, mama wa Mungu, ni mwenye huruma na yuko tayari kutusaidia. Mama Maria ni mfariji. Bikira Maria alichaguliwa kumleta Yesu Kristo duniani. Kwa kuchaguliwa kwake, Bikira Maria amekuwa chanzo cha faraja na matumaini kwetu. Katika changamoto zote, Mama Maria ni chanzo cha faraja na matumaini. Tuwe na mapendo na imani isiyoyumba kwa Mama Maria. Kwa nini tunasema mama ni mfariji? Maria kama mama wa Mungu ni chanzo cha faraja na matumaini kwa waamini. Ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 31, malaika alimpasha habari Maria, utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina la Yesu. Hili ni tukio la muujiza lililoanzisha safari ya Mama Maria kama chombo cha Leta mwana wa Mungu duniani. Mama Maria ni mwombezi wetu na mtetezi wetu. Kama mama wa Mungu, Maria ana nafasi ya pekee katika mioyo yetu. Nyakati za shida na kukata tamaa, tumgeukie mama mwenye mapendo kwa wanaye. Mama Maria ni mwombezi wetu mbele ya kiti cha Mungu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 5, divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, Bwana, hawana divai. Maombi ya Mama Maria kwa mwanaye yalizaa muujiza wa maji kuwa divai. Tuangalie huruma na upendo wa kimama. Mama yetu Bikira Maria ni mama wa huruma na na upendo wa kimama. Huruma ya Mama Maria na upendo wake wa kimama ni kwetu sisi sote wanadamu. Mama Maria alisimama chini ya msalaba akishuhudia mateso ya mwanaye Yesu aliyejitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wetu. Kuanzia wakati huo, Maria akawa mama wa kiroho kwa waamini wote, kwa sababu Yesu alimkabidhi katika uangalizi wa mfuasi aliyempenda. Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 26 na 27, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, Mama, tazama huyo ndiye mwanao. Alafu akamwambia yule mwanafunzi, tazama huyo ndiye mama yako. Ndugu zangu, tutamfikiaje mama huyu wa faraja na matumaini? Njia pekee ya kumfikia mama ni njia ya rozari. Rozari ni sala yenye nguvu inayotuunganisha na Mama Maria, kututafakarisha juu ya mafumbo ya maisha ya Kristo. Kupitia katika maombi ya Salamu Maria, tunaingizwa katika tafakari nzito na kupata faraja kwa mama. Kwa kusali rozari, tunasafiri na mama katika safari ya kiroho. Imekuwepo miujiza ya kutokea kwa Mama Bikira Maria kwa watu mbalimbali. Mama Maria amewatokea watu mbalimbali akiwafariji, kuwapa matumaini na kuwaongoza. Mfano ni kule Lourdes na Fatima. Matukio haya yatukumbusha upendo wa mama na tamaa yake ya kutuleta karibu na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wa Mungu, tuige imani ya Mama Maria. Mama Maria alikuwa na imani isiyoyumba na alikuwa na unyenyekevu mkubwa katika mapenzi ya Mungu. Ndiyo yake kwa malaika Gabrieli, hata katika mashaka, ni ishara wazi ya imani thabiti kwa Mungu. Tuchote nguvu kutoka kwa mama na tutafute faraja na matumaini katika safari yetu ya imani. Wapendwa wa Mungu, Maria mama wa Mungu anatupa chanzo cha faraja na matumaini kupitia matatizo yote na changamoto tunazokutana nazo. Kwa maombezi yake, upendo na huruma, anatuongoza na kutupeleka karibu na mwanaye Yesu Kristo. Tumtumikie Mama Maria kama mama yetu wa kiroho. Tutafute ulinzi wake awe kitulizo chetu nyakati za mahitaji, shida na changamoto mbalimbali. Yeye anatuombea daima na kutufariji nyakati za shida. Jinsi alivyokaa na mwanawe wakati wa mateso, anakaa nasi pia, anatuongoza na kutuonyesha njia ya uzima wa milele. Anafariji na kuwapa matumaini wanaohisi kuachwa na kuwa wapweke. Anatukumbusha kwamba yuko daima katika mahangaiko ya wanaye na yuko tayari kuwakumbatia kwa mapendo yake ya kimama. Kupitia kwa mama tuna uhakika wa kumwendea Mungu kama watoto wa imani kubwa, tukijua kwamba Tuna mtetezi mama anayetuombea. Tumsifu Yesu Kristo.